Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali niliyokuahidi ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwenye hotuba yake mbele ya wabunge na maseneta, Rais Kenyatta amesifia harakati za majeshi ya Kenya nchini Somalia, huku akiwaomba Wakenya wote kuunga mkono harakati hizo. Aidha, Kenyatta amekosoa mienendo ya wanasiasa wa upinzani akisema kwamba wanafaa kuelewa kwamba jukumu lao si kubadilisha wajibu wa upinzani kuwa mchezo wa sarakasi, bali ni kuhakikisha kwamba taifa linaongozwa kwa njia ya kufaa. Aidha, kwenye hotuba rais ameelezea baadhi ya ufanisi wa serikali haswa kwenye masuala ya miundo misingi, akikiri kwamba amejizatiti kwenye sekta ya kukamilisha mipango ambayo ilianzishwa na serikali ya Rais Mwai Kibaki. Amepigia debe ongezeko la barabara nchini, ujenzi wa reli ya SGR, usambazaji wa nguvu za umeme miongoni mwa masuala mengine.
Leaders will come and go, but the covenant and the people shall remain. If we disagree as leaders, the covenant doesn't change. It remains unmoved and is the embodiment of all our collective aspirations, the representative of all of us. This unity of intent is the lowest common denominator as a people. It defines our nationhood and our diversity as Kenyans. To aggress it is to harm yourselves because it is part of you. Honorable members, those in opposition and alternative society have disagreed with our understanding of this nationalist covenant. And as a democratically elected government, we have supported their concerns as part of the expansion of citizen expression. That is why today I invite opposition and the alternative society to liberally criticize my government's agenda. But they must not criticize it as a sport. They must criticize it as owners of the covenant and provide alternatives. Criticism without alternatives is just reckless political sport.